Za kazi, pole.
Salama. Asante sana.
Bana, kwa ufupi tu kaka yetu Haji Manara, kifo cha Ruge Mutahaba ni kifo ambacho kimeliingiza taifa kwenye giza, sababu alikuwa ni kiungo kikubwa sana kwenye kazi ambazo alizokuwa anazifanya. Alikuwa anafanya pia project ya fursa ndani na nje ya Tanzania. Wewe tu kwenye fursa project ambayo kanifanya Ruge Mutahaba imekuachia nafasi gani ambayo imekutoa hatua moja kwenda nyingine?
Unajua kama ushawahi kukaa na Ruge ukamsikiliza mazungumzo yake, Ruge ni wale watu ambao Mungu amewajalia akili nyingi sana. Yaani huwa nawaambia siku zote, kama ningebahatika au nikiwa rais wa nchi yote ya nchi hii, nyuma kwenye kiti changu anakaa Ruge. Yaani naelewa maana yake kama advisor mkuu, ana akili nyingi sana, ana vitu vingi kichwani ambavyo sema ukweli hilo kidogo ndio linanisikitisha, lakini ndio kazi ya Mungu.
Naelewa.
Kuondoka mtu intelligent wa level kama Ruge, sema kweli jamaa ana akili sana. Yaani labda sijui, lakini mimi unajua mimi huwa nikiwa na jambo very serious, hata kitu kikiwa kimenisonga hivi hakina majawabu, watu ambao wanawapigia simu kwa haraka sana ni Ruge sana. Na brother, nataka nikutane, ananiita pale THT na kwenda kaa kwenye gari, ananiambia tunazungumza, naondoka. Vitu vingi watu wengi hawajui. Alafu sio swala la fursa, tuna mambo mengine. Ruge alikuwa anauelewa sana mambo ya football. Yaani level hiyo hiyo aloisaidia jamii ya wanamuziki na vijana, angeamua kuwekeza vivyo kwenye mpira, angefanya much better kuliko ambavyo tunafanya sisi. Yaani jamaa ni genius fulani hivi, ana uwezo, anajua mambo kwa mapana sana. Yaani kusema kweli nilikuwa naipenda sana akili ya Ruge sana.
Basi sawa, Haji Manara, ukimsikia mtu anamzungumzia tofauti marehemu Ruge Mutahaba, wewe utamwelekeza kitu gani ili aweze kumfahamu kwa uzuri?
Jana niliandika mahali, Watanzania na Waafrika tuna miiko yetu, tuna utamaduni wetu, lakini kuna kitu kinaitwa utu. Sio Ruge tu, hakuna marehemu anayezungumzwa kwa mabaya. Kwa mimi kama mtu muungwana kabisa kabisa unanyamaza. Bora kukaa kimya. Utamsemaje mtu ambaye yuko mbele ya haki? Alafu mbaya zaidi mpaka anakufa. Mimi sema kweli, kuna wakati nadhani labda kuna baadhi ya mambo yakifanyika kabla ya kuchukuliana hatua, hebu vichwa vyetu viko sahihi kabisa, unaweza tukatukana marehemu. Marehemu anatukana vipi? Hata kama mtu kwa kukosea nini, huwezi kumtukana marehemu. That's very bad. Lakini ndio Tanzania na hii nchi ya kiki, sio? Hii nchi ya kiki. Hata mimi nikitaka kiki mpya hapa naweza nikaamua nikapanda juu ya turubai nikaanza kupiga makelele. Si mtanitangaza hapa au mtaandika? Si bonge la story, Haji Manara aruka juu ya mabati alia. Kwa hiyo kila mtu kaamua kiki yake, lakini kiki yake mbaya kwa sababu inaharibu jamii yetu, watoto wetu wajifunza nini? Lakini weka akiba kubwa duniani, weka akiba ya maisha, umjue atakayekufaa kesho. Unamtukana leo na familia yake, leo unaweza kukuta mahali akusaidia, kasaidiana. Binadamu weka akiba. Lakini yote tuyaache, tumuombee marehemu. Sasa hivi tu concentrate na msiba, tuhakikishe kama marehemu anapata mahali pema, anapumzishwa kwa vile ambavyo familia na taifa linadhani anastahili. Na sisi kama Simba tutapeleka uwakilishi mzito Bukoba, kwa sababu marehemu alikuwa mwanachama wetu, mjumbe wa kamati ya biashara na uwekezaji ya klabu ya Simba. Kwa hiyo lazima tupeleke, na inawezekana nikienda mwenyewe, kwa hiyo sijajua, lakini nadhani mpaka kesho tutajua. Lakini tutapeleka uwakilishi mzito, sio wa kitotototo. Huyu ni kiongozi mwandamizi wa Simba na mwanachama mwandamizi wa Simba na Friends of Simba alikuwa na hela yake alikuwa anatoa, sio hivi hivi tu. Sawa. Haya, kalaleni.
Tumekuelewa. La mwisho tu, tukikupa nafasi ya kututengenezea CV kwa yule ambaye amfahamu Ruge, unaitengenezaje?
Kalaleni. Sijui mlengo wa swali lako, lakini nikienda kwenye wasifu wa Ruge nitaizungumza neno akili kwanza, itabidi nitafsiri neno akili kwa dakika kama 20, alafu ndo nianze introduction yangu. Nitaizungumzia brain, yani maana ya brain, yani Ruge, yani ukijua maana brain, ukiwa hujui tafsiri ya akili, basi wewe mtazame Ruge, unajua tafsiri ya akili. Nini maana brain? Yani Ruge ni akili, ni ubongo fulani hivi.
Ambao sijui watu kama watanielewa, lakini mimi labda namuona Ruge kama vile alikuwa ni zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Unapokuja kwenye issue ya kufikiri, anafikiri sana. Labda kufikiri kwake kuliko kuwa kumepitiliza kumefanya baadhi ya watu watengeneze uadui naye, lakini Ruge anafikiri sana. Kwanza huwezi kumzidi hoja, hamna mtu mbishi duniani kama mimi, lakini mimi kwa Ruge nilikuwa na break kwenye hoja. Ana uwezo sana, ana maarifa sana. Tumempoteza mtu yani, sio kijitu kama Haji Manara, mtu. Waarabu wana msemo mmoja wanasema kwenye watu kuna watu, wa minan nas rijal, kwenye watu kuna watu. Ruge ni